Ya, ndugu waandishi wa habari, tuna Dar es Salaam inaendelea kuwa shwari na tuko vizuri. Nitaka nizungumzie ile tukio la tarehe 22 mwezi wa 4 2017 maeneo ya Mabibo, ambapo kwenye mkutano wa CUF yale magari yalipokwenda kuvamia kile kikundi cha watu wa CUF walikuwa wanafanya mkutano. Kwa napenda kuwajulisha tu kwamba watu ambao wameripoti ile kesi watatu, akiwepo Twaha Abdalla miaka 50 kwamba walishambuliwa. Kwa hiyo kimsingi kuna watu 7 wamekamatwa kwenye ile tukio na mpaka sasa jalada limeshapelekwa wakili wa serikali kwa ajili ya kulisoma na baadaye kuandaa mashtaka na kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo waliokamatwa wa kwanza ni Abdu Kambaya miaka 47. Huyu ni afisa mawasiliano wa CUF. Wanasema yuko upande wa Mheshimiwa Lipumba. Lakini wa pili Hamisi Abdalla, Hamisi Abdalla lakini jina maarufu amefahamika kwa jina la Taekwondo, ana umri miaka 35. Kwa ya tatu ni huyu bwana Mtawa Rashidi miaka 35. Yeye naye ni mlinzi, wanasema yeye ni mlinzi wa karibu sana wa Mheshimiwa Lipumba. Kwa hiyo kimsingi wamekamatwa watu 7, watuhumiwa 7. Upelelezi umefanyika vizuri. Kwa hiyo baada ya wakili wa serikali kulipitia, ninaamini watapelekwa mahakamani kwa kosa lao la shambulio. Lakini pia kuna upande ule ule kuna watu wamelalamika kwamba wamejeruhiwa. Tunaangalia je, waliojeruhiwa katika mazingira gani? Kwa hiyo katika tukio hili amelalamika huyu bwana Mtawa Rashidi miaka 30. Huyu naye ndio mlinzi wa Mheshimiwa Profesa Lipumba. Kwa hiyo kimsingi upelelezi umefanyika. Kwa hiyo kuna watu wawili wamekamatwa, wamehojiwa, lakini kuna mmoja ambaye inaonekana ndiye alimkata panga huyu Mohamed Mgomvi, jina maarufu Mudi. Yeye amekimbia, juhudi za kumpata zinafanyika, lakini kama ananiona ananitazama wakati nazungumza na vyombo, ni vizuri akaja kuripoti tu. Hawezi kukimbia mkono wa serikali, ni lazima mwisho wa siku tutamkamata, kwa sababu hata kama umevamiwa hakuwa na sababu kama ulivyoona kwenye clip, kama ni kweli zile clips, inaonekana amechukuliwa, amevutwa, amefikwa, amepigwa mpaka anakatwa na panga. Nafikiri si sahihi sana. Kwa hiyo majalada yote mawili, hili la kujeruhi na lile la kushambulio la wale kushambuliwa wakiwa kwenye mkutano, yote yamepelekwa wakili wa serikali kwa ajili ya kuyasoma na kuyatolea maamuzi. Kwa hiyo niseme tu tuombe wawe na subira, sheria itachukua mkondo wake. Lakini nishawaita viongozi wote wawili upande huu wa CUF ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Lipumba na upande ule wa Maalim Seif. Tumewaita, tumewaeleza umuhimu wa utii wa sheria bila shuruti. Kwa sababu kama mna ugomvi wenu, huo ugomvi usitoke nje. Ukitoka nje manake unataka kugombana au kupambana na dola, jambo ambalo baadaye unaweza kujuta kwa nini ulijiingiza katika masuala hayo. Lakini ndugu waandishi wa habari, pia tume OCD Buguruni alipokea barua hiyo ilikuwa jana tarehe 28. OCD Buguruni alipokea barua kutoka kwa ofisi ya mbunge wa Temeke kwa upande wa CUF. Barua hiyo imeandikwa na katibu wa mbunge kwa jina la Abdalla, kwa jina la Rajabu Matata. Hiyo barua inatupa taarifa jeshi la polisi kwamba tarehe 30, kwa maana kwamba Jumapili watakuja kwa wingi pale kufanya usafi. Na barua hiyo inahamasisha wana CUF na wananchi wengine walioko maeneo yale tarehe 30 waende kufanya usafi. Lakini OCD ameshawajibu kwa maana kwamba ametoa pingamizi, ametoa katazo la wao kufanya usafi na sababu amezieleza. Lakini sababu moja kubwa ni swala la uvunjifu wa amani, kwa maana kwamba kuna kila dalili haya makundi yakikutana ni lazima kutakuwa na vurugu. Ni lazima kutakuwa na vurugu. Hatutakubali. Tuna dhamana ya kuhakikisha watu wanaishi kwa amani na utulivu. Hatutakubali turuhusu watu ambao ni mahasimu wakutane na kufanya usafi.
Na kwa sababu kuna kila dalili za kufanya fujo na mwisho kutakuwa na vurugu kubwa, tumewaandikia na kuwasihi kwamba huo usafi wasiufanye hapo. Lakini kwa sababu wanapenda usafi, tumewashauri kwamba ni vizuri wakafanya usafi kwenye maeneo wanayokaa, kwenye mitaa yao, itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kama wakifanya usafi kwenye mitaa ambako wanakotoka, itakuwa ni jambo safi, na sisi tukialikwa tukashiriki kwenye ule usafi. Lakini usafi pale kwenye ofisi ya CUF tumeweka zuio na tutaruhusu mtu yote kujiingiza kwenye lile. Na nilisema hili vizuri kwamba mwananchi, mwana Dar es Salaam, usijiingize kwenye mambo ambayo baadaye yatahatarisha shughuli zako, kwa sababu hawa wanafanya haya kwa nia, sio kwa nia njema, ni kwa nia ovu, kwa maana baada ya pale kuwe na vurugu ambazo mwisho italeta itatoa matatizo. Kwa hiyo kimsingi tumeweka katazo hilo kwamba kusiwepo, na tunawashauri kwamba ni vizuri wakafanya usafi kwenye maeneo yao, na ikiwezekana kwenye mitaa yao, na ikiwezekana kwenye majumba yao. Nafikiri itakuwa ni nzuri sana. Wanasema siku zote heri kuzuia kuliko kuponya, manake usipozuia ukapata malaria, manake itakugharimu sana madawa mpaka kupona, utakuta umetumia gharama kubwa kwana. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuzuia ili madhara makubwa yasije yakatokea baadaye. Kwa hiyo tunaomba wana Dar es Salaam watuelewe. Lakini waandishi wa habari, tunaendelea vizuri pia. Kikosi chetu cha kupambana na wizi wa magari kimekuwa na mafanikio makubwa. Hapa Dar es Salaam kumekuwa kujitokeza wizi wa magari, mara nyingi tulikuwa tunajiuliza haya magari yanakwenda wapi? Kumbe haya magari, kuna eneo linaitwa Mbezi Msakuzi, Machimbo. Kwa hiyo magari mengi yakiibiwa yanapelekwa nyumbani kwa huyu bwana John Mangisi. Kwa hiyo kupitia intelligence, kupitia taarifa za raia wema, tumefanikiwa kukamata magari yapatayo matano yakiwa ndani ya nyumba ya huyu John Mangisi. Kwa hiyo anakiri kwamba amekuwa ni mshiriki wa wizi wa magari mengi hapa mjini. Kwa hiyo ni waombe wana Dar es Salaam ambao waliwahi kuibiwa magari yao siku za nyuma, basi waende pale kituo chetu cha Mbezi kuona hayo magari. Magari yenyewe kuna Toyota Noah yenye rangi ya silver, kuna Nissan Murano rangi nyeusi, lakini kuna Toyota Prado rangi nyeusi, kuna Toyota Double Cabin rangi nyeupe na kuna Toyota Hiace rangi nyeupe pia. Sitaji namba sana kwa sababu mara nyingi wakishaiba wakishabadilisha unakuta hata namba wamebadilisha. Kwa hiyo hayo magari niliyoyataja, kama umepotelewa na hayo magari basi nikusihi nikuombe uende kituo chetu cha polisi Msakuzi ili uweze kutambua. Na naomba utambuzi wa kweli, maana bahati mbaya wengine akitambua akishaona ni Prado, alishaibua Prado anang'ang'ania kwamba Prado ndio hii hii, lakini unakuta si mkweli. Kwa hiyo ndicho habari, tunakwenda vizuri na tumeendelea na operation zetu, na niseme tu kwamba takriban siku tatu tumeweza kukamata watuhumiwa 102 wa makosa mbalimbali. Upande wa madawa ya kulevya tumefanikiwa kukamata kete 57 za madawa ya kudhaniwa ya kulevya, lakini puli 20 za bangi, misokoto zaidi ya 70 na pombe ya gongo zipatazo lita 100. Kwa hiyo operation zetu zinaendelea na niwaombe wana Dar es Salaam waendelee kutupa taarifa. Taarifa ndizo zinatupa nguvu za kufanikiwa, na ndio maana mnaona Dar es Salaam yetu iko shwari na itaendelea kuwa shwari, na wale wanaojaribu kuharibu ushwari ni lazima tutawagonga kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, pia kumekuwa na mafanikio makubwa. Tumeweza kwenye operation hizo tumekamata watuhumiwa watatu ambao wamekuwa naiba sana pikipiki hapa mjini, na tumewakamata tarehe 27 mwezi wa 4 2017 majira ya usiku maeneo ya Temeke Supani. Kuna watuhumiwa watatu ambao ni Shabani Said, Jonas Majuto na Hashim Rashid. Kwa hiyo tulipata taarifa walikuwa wanabadilisha plate number zile pikipiki, kwa hiyo wamekamatwa na wanaendelea kutusaidia kupata mtandao mwingine wa wizi wa hizo pikipiki.